Chama cha Mapinduzi CCM nchini Tanzania kimetangaza orodha ya wagombea ubunge katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Jumatano tarehe 28 Oktoba 2020, huku mchuano mkali ukitarajiwa kuonekana kwenye majimbo 8. Halmashauri Kuu ya Taifa NEC ya chama hicho iliyokutana Alhamisi tarehe 28 Agosti 2020 chini ya mwenyekiti wake Rais John Pombe Magufuli imefanya uteuzi wa wagombea 264 na wabunge wa viti maalum. Katika jimbo la Tarime Vijijini, mchuano utakuwa kati ya Mwaikabe Waitara aliyegombea nafasi hiyo kupitia CCM na John Heche anayewania nafasi hiyo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Waitara alikuwa mbunge wa Ukonga kupitia Chadema katika uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 25 Oktoba 2015. Mwaka 2018, Waitara alitangaza kuhama chama hicho na kujiunga na CCM na kupitishwa tena kugombea nafasi hiyo, alishinda. Kwa sasa jimbo la Tarime Vijijini linaongozwa na Heche ambaye tayari amechukua fomu ya kuwania nafasi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Wawili hao kila mmoja kwa nyakati tofauti wamekuwa wakijinasibu kuibuka mshindi. Nako katika jimbo la Kawe, mchuano mkali unatarajiwa kati ya Halima Mdee anayetetea nafasi yake kupitia Chadema na askofu wa Kanisa la Uzima na Ufufuo Josephat Gwajima. Jijini Mbeya, jimbo hilo litakuwa na hekaheka ya hapa na pale kwa Dr. Tulia Ackson ambaye alikuwa naibu spika katika bunge lililopita na mbunge anayetetea nafasi yake Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu. Sugu amekuwa akisema haoni wa kumuondoa kwenye jimbo hilo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Sugu aliongoza kwa kura kati ya wabunge wote waliotangazwa kushinda uchaguzi huo. Katika jimbo la Vunjo mkoani Kilimanjaro, mchuano mkali unatarajiwa kuwa kati ya aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa benki ya CRDB Dr. Charles Kimei na mwenyekiti wa taifa wa NCCR Mageuzi James Mbatia. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, Mbatia alishinda kwa kupata kura 60,187 dhidi ya Innocent Shirima CCM aliyepata kura 16,617, huku mwanasiasa mwingine mkongwe Augustine Lyatonga Mrema akiambulia kura 6,416. Mbatia amepata kuwa mbunge wa Vunjo kati ya mwaka 1995 hadi mwaka 2000 na mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Mwenyewe amewahi kunukuliwa akisema Dr. Kimei ni dhaifu mno. Katika jimbo la Arusha mjini, mchuano mkali unatarajiwa kuwahusisha aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo CCM na mbunge anayetetea nafasi yake Godbless Lema Chadema. Tayari Lema amechukua fomu ya kuwania nafasi hiyo huku akisema siendi kugombea na kwenda kushinda. Kwa mujibu wa Lema, haoni yoyote wa kumng'oa kwenye ubunge wake. Shughuli nyingine pevu itakuwa jimbo la Tunduma, mkoa Songwe, pale ambapo David Silinde wa CCM ambaye alikuwa kada wa Chadema na mbunge wa jimbo hilo mwaka 2005 hadi mwaka 2010 kabla ya kuhamia Momba kisha kuhamia CCM atakapochuana na Frank Mwakajoka wa Chadema. Mwakajoka amekuwa mrithi wa Silinde katika jimbo hilo mwaka 2015 hadi mwaka 2020 na amepata kutetea nafasi yake kwa gharama yoyote. Mkoani Kilimanjaro, mchuano mwingine mkali utakuwa katika jimbo la Rombo ambapo Joseph Selasini anatarajiwa kuwa na kibarua kigumu cha kutetea nafasi yake. Katika uchaguzi huu Selasini ambaye ametetea nafasi hiyo kupitia NCCR Mageuzi atakumbana na aliyekuwa katibu mkuu wa waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Adolf Mkenda wa CCM. Jimboni Iringa mjini, Mchungaji Peter Msigwa wa Chadema atakuwa na shughuli pevu dhidi ya Jesca Msambatavangu wa CCM. Msambatavangu amewahi kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa. Ameapa kulikomboa jimbo hilo kutoka mikononi mwa upinzani tangu mwaka 2010.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.